Sasa mwana wa Mungu ni nani?
Amen.
Who is the son of God?
Tuambie Baba.
Mtumishi wa kwanza alikuwa Adamu. Maana ya mwana wa Mungu, neno mwana wa Mungu pale Kigiriki ni neno theos, theos, theos. Maana yake a God, yule ambaye amebeba kila sifa za Mungu ili amwakilishe Mungu kufanya kitu ambacho Mungu ilibidi afanye. Ndio maana ya mwana wa Mungu. Kwa kila mara Yesu alikuwa anasema mimi mwana wa Mungu, alikuwa anamaanisha Mungu alichokuwa anatakiwa afanye duniani, mwili ukavaa, ndo anafanya yeye. Ndio maana alikuwa anampiga mawe. Sababu kwa lugha nyingine anasema naye yeye ni Mungu. Kwa hiyo unaposema mimi mwana wa Mungu unamaanisha shida mlizani maana yake kakitu tu kametokeza. Wewe ni representative. Unawakilisha kwa ukamilifu. Yaani Mungu alivyomuumba mtu wa kwanza alisema yule ni mwana wa Mungu, Adam. Alisema lengo langu nisiwe naenda kufanya chochote Edeni, kwa sababu kuna anayefanya ninachotakiwa nifanye mimi. Ndio lengo la Son of God. Sio akae pale aanze kumuomba tena. Mungu aliingia sabato. Biblia inasemaje kwenye kuumba? Akasema kabla ya kumuumba mwanadamu akasema hakunyeshesha mvua kwenye nchi. Kwa nini? Kwa sababu bado mwanadamu hajamuumba. Mungu hajanyeshea mvua kwa sababu hamna mtu wa kulima ardhi. Alikuwa hajamfanya mtu wa udongo, Son of God. Akasema mvua sishushi.
Yes.
Kingine ambacho alikuwa hajafanya, kuwapa majina wanyama. Unajua baada ya kumuumba Adamu akasema sasa wape majina wanyama. Hiyo ilikuwa kazi ya nani? Ya Mungu. Wewe umemuumba simba, wewe ndio useme ni simba. Si ndio nimemuumba mimi? Lakini alivyomfanya mwanadamu akasema njoo. Aya, maliza sasa. Wewe ndio Mungu hapo duniani. Yesu alivyokuja akasema Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Ukitoa Yesu anaitwa Adamu wa pili. Adamu aliyomuumba Mungu kwenye bustani ya Edeni alikuwa naye anatakiwa hiyo Emmanuel. Mungu pamoja na dunia. Ndio Adamu ilikuwa lengo. Ndio maana shetani alimchukia Adamu. Kwa nini? Walikuwa wameumbwa kwa udongo, afu akawa juu ya malaika katika sons of God. Malaika nao ni wana wa Mungu. Ndio maana ukisoma kabla ya Nuhu mafuriko, Biblia inasema wana wa Mungu wakawatamani mabinti wa wanadamu, wakaenda kutembea nao. Kumbe wana wa Mungu hadi malaika. Na malaika sio malaika wa mbinguni, no, wako duniani. Ndio maana waliwaona mabinti. Kwa hiyo wanamwakilisha Mungu duniani. Kwa hiyo chochote kinachomwakilisha Mungu duniani kilikuwa kinaitwa mwana wa Mungu. Lugha yake maana Mungu anafanya kitu duniani. Hata Israeli ilikuwa inaitwa son of God. Anasema Israeli mwanangu, kwa sababu ndio taifa ambalo linamwakilisha Mungu duniani. Sio kama unanielewa. Kwa maana son of God maana yake kitu ambacho kinamwakilisha Mungu kwa kiwango kinachotakiwa duniani. Yaani ukikiona hicho kina operate unasema nimemuona Mungu anafanya kitu fulani. Ndio son of God.
Amen.
Kwa hiyo sio jina. Kama hufanyi kitu kinachomwakilisha Mungu, you are not the son of God. Kama unaomba kama mtumwa, kwa nini tukuite mwana wa Mungu? Kama unaishi kama vile wewe ni mtumwa. Unadhani kwa nini Paulo hata akiwa gerezani amechapwa viboko, lakini alikuwa anasema Bwana nimeteseka sana? Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alifanyaje? Aliyekuja kuturudishia hii position ambayo shetani alinyang'anya. Kafika pale anamwambia umefanya nini na uwezo wa kukufungua kukuweka huru? Anasema hayo mamlaka huna. Mimi nikiamua sasa hivi nina jeshi langu. Hiyo ndio lugha ya mwana wa Mungu. Ila wewe ukipelekwa mbele pale unapofanyia interview, tufanye tunafanyaje sasa, una chochote hapa tufanye? Sina jamani, nihurumie, mimi ni yatima. Hata wazazi sina jamani, sina namna ya kufanya. Mkiniacha bila hii kazi nitakufa. Son of God what? Which one? Yaani mimi huyu mwanamke hajajibu message sasa hivi, hili ni wiki moja. Nahisi nitakufa. Kaniacha huyu. Naumwa. Hey, son of God. Mwana wa Mungu yupo huyu. Yaani mimi ninachojua, nilikuwa nategemea sasa hivi niandikiwe nimekubalika katika eneo fulani. Kama wasiponikubalia sijui hata kama wokovu mtaendelea. Alafu unasema tukuite mwana wa Mungu. Ni ngumu. Sababu mwana wa Mungu sio jina, ni unafanya nini? Yesu amewekwa msalabani, bado mwana wa Mungu anasema Baba wasamehe wajua watendalo. That is the language. Ndio Adamu wetu huyo. Yule wa kwanza alifeli, huyu ndio wa pili. Anakufa anasema siku ya tatu narudi. Sijaondoka moja kwa moja. Wewe kitu kikikoma mara moja hata kama hujui. Kuna watu wana mafundi wa kukata tamaa, lakini wanataka title ya mwana wa Mungu. Yaani kikitikisika kidogo tu, vitu vikitikisika, amekata tamaa. Yaani mpaka unasema jamani, inakuwaje? Kalala chali chini, maisha nimekata tamaa mimi sielewi. Mpaka nasema hivi ndio unasemaga Mungu aliziumba mbingu za nchi huko ndani yako wewe. Kuna lugha ya mwana wa Mungu.